Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Sisi tunawapa muda, hata Jumapili tukiitwa tutatoka muda wowote ule, kwa sababu tunajua kwamba huduma tunazozitoa zinahitajika kwa muda huu, na vile ambavyo pia tulikuwa tumesema mbeleni, tutakuwa nchi ya pili kwenda kwenye mgomo wakati huu wa COVID.
Msimamizi wangu Profesa Magoha, piga msasa vyuo vikuu vya umma wawajibikie kodi ya Wakenya ambayo inatolewa kuendesha vyuo vikuu.
Lakini sasa wanaendelea kufanya mabadiliko katika chama bila kufuata sheria, na hata kotini imesema hiyo coalition.
Visa vya watoto kudhulumiwa kingono vimekithiri mno wakati wa janga la korona, sema Harriet. Wahudumu wa afya nchini watishia kushiriki mgomo kuanzia siku ya Jumatatu juma lijalo. Na mahakama ya Nairobi yazuia bunge la seneti kumtimua seneta Ledama katika wadhifa anaoshikilia. Karibu kwa Muliko la Kaya awamu ya saa 3 usiku. Naitwa Mwahoka Mtsumi. Chama cha wahudumu wa afya nchini kimeshikilia kuwa kitashiriki mgomo kote nchini ifikapo siku ya Jumatatu juma lijalo, iwapo serikali haitaingilia kati swala hilo kabla siku ya Jumapili. Chama hicho kimeilaumu serikali kuu na baraza la magavana nchini kwa madai kuwa wamepuuzwa pamoja na kuwekwa katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya korona, kwani mazingira wanayofanyia kazi ni duni mno. Mwenyekiti wa chama hicho Mohamed Duba amesema japo wako tayari kuzungumza na serikali ili kulitatua swala hilo, ni lazima mazingira hayo ya kikazi yaangaziwe kikamilifu, kwani hawajapokea mafunzo yote maalum kuhusu janga la korona.
Vile ambavyo pia tulikuwa tumesema mbeleni, tutakuwa nchi ya pili kwenda kwenye mgomo wakati huo COVID-19. Si kwa minajili ya hayo tu, ni kwa sababu pia tunataka kupewa vifaa ambavyo tunahitaji kutumia kwa ajili ya kujikinga na pia kupewa mafunzo yale ambayo yana.
Naye mwenyekiti wa muungano wa matabibu nchini, yani Clinical Officers Union, Peterson Wachira amesema matabibu wako katika hatari ya kuambukizwa virusi vya korona kutokana na uangalizi duni ulio wa kiafya uliowekwa na serikali. Wazee wa kaya za Mijikenda katika ukanda wa Pwani wameanzisha kampeni ya kuhamasisha jamii kuhusu jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona sawa na kuzingatia vigezo vilivyowekwa na serikali. Wazee hawa wakiongozwa na Mwalimu Mwinyi wamesema hatua hiyo itahakikisha inazuia kusambaa kwa kasi kwa virusi vya korona, kwani idadi kubwa ya wakazi wa Pwani watakuwa na ufahamu kuhusu athari za maambukizi hayo. Akizungumza katika soko la Ukunda, kaunti ya Kwale, Mwinyi amewahimiza Wakenya kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi hayo, kwani yameangamiza maisha ya wengi. Kwa upande wake, balozi wa muungano wa Mijikenda wa Chenda Chenda Grace Mbeyu na Samuel Sagero wameitaka serikali ya kaunti ya Kwale na serikali kuu kuwasambazia wakazi vifaa vya kujikinga na korona.
Na mashirika mengine kama the Mseto Africa Limited.
Kuna mambo mawili naomba serikali ipate kufanya ndani ya hili soko. Kitu cha kwanza, naomba pate kuletea wananchi wote ndani hapa gloves. Cha pili, ile sanitization ambayo ile dawa ya kusanitize ambayo mlikuwa mmeleta imeshapunguka, tunaomba mpate kutuongezea.
Muliko la Kaya kwa habari kemkem unazozihitaji.
Tuangazie swala dhuluma za kijinsia ambapo serikali ya kitaifa imeshauriwa kubuni sheria ambazo zitawalinda watoto dhidi ya dhuluma za kijinsia wakati ambapo visa vya hivyo vinadaiwa kuongezeka. Naibu Rais wa shirika la World Vision kanda Afrika Mashariki, Tered Omala, amesema visa vya dhuluma dhidi ya watoto vimekithiri mno tangu kuripotiwa kwa janga la korona nchini. Omalo amesema ripoti kutoka kwa shirika hilo imeonyesha wazi kwa idadi ya watoto wanaodhulumiwa kingono nchini imeongezeka pakubwa na kuzua wasiwasi miongoni mwa jamii mashinani. Wakati huo, shirika hilo limeishauri kamati ya kitaifa inayoshughulikia janga la korona nchini kushirikiana na serikali na kuhakikisha wahusika wakuu wa maovu hayo wanachukuliwa hatua.
Kwenye taarifa inayoana na hiyo ni kuwa ripoti kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la Plan International kaunti ya Kwale imeonyesha wazi kwa visa vya dhuluma za kingono dhidi ya watoto wa kike vimeongezeka wakati wa janga la korona. Mkurugenzi wa shirika hilo Khalid Osiembo amesema ni jambo la kusikitisha kuona watoto wakikosa kulindwa wakati huu ambapo wazazi wamesalia nyumbani kufuatia janga la korona. Khalid amedokeza kwa kesi za watoto kubakwa na kunajisiwa katika kaunti ya Kwale zimeongezeka, akitaja jamii kuhamasishwa jinsi ya kuwalinda watoto dhidi ya janga hilo.
Nyumbani kipindi hiki, wazazi wako nyumbani, ndugu zao wote wako nyumbani na familia zote ziko nyumbani. Tumeanza kusikia visa vya watoto kubakwa, na jambo hili ni la kutisha. Ni jambo ambalo kadri tunavyoendelea kupigana na COVID, kukabiliana na COVID, tunahimizana kama jamii tuweze kuwalinda watoto. Kesi za watoto kubakwa zimeanza kuongezeka na tumekuwa na kesi hata hapa Kwale, na tunaomba ya kwamba kadri tunavyoendelea jamii yetu ihamasishwe kabisa kujua kwamba walinde watoto wao hapo nyumbani.
Aret amesema tayari shirika hilo limepokea taarifa kuhusu visa vya wasichana wanne wa kati ya umri wa miaka 2 hadi 14 ambao wamedhulumiwa kingono, huku kisa kimoja kikihusisha baba mzazi.
Kwa hivyo inatueleza kwamba kadri watoto wanavyoketi nyumbani, huenda ikawa ni rahisi sana kubakwa na yule ambaye unaishi naye, hata si mtu wa kando. Ndiposa tunasema tahadhari lazima iongezeke hata kwa familia.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Tuelekee kule kaunti ya Tana River ambapo wakazi katika kaunti ya Tana River wameonywa dhidi ya kuwa uangalifu ama la sivyo watatiwa nguvuni na kutengwa iwapo wataendelea kukaidi amri ya kutovaa barakoa hasa katika maeneo ya umma. Mshirikishi mkuu wa utawala kanda ya Pwani John Lungata amesema ni sharti wakazi wa kaunti hiyo wazingatie kikamilifu amri hiyo ili wajikinge na maambukizi. Akizungumza huko Hole katika kaunti hiyo, Elungata amesema ni sharti swala hilo lizingatiwe kikamilifu, akawataka maafisa wa utawala kuwatenga wale watakaokaidi kuvaa barakoa.
Barakoa nyingi sana kwa bwana County Commissioner. Nafikiri ulipata 15 ama 15,000 7,500 face masks na zimeingia kwa wananchi na kwa public servants na wale wote ambao wanakuja maofisini. Tumeleta hizo sanitizers.
Wakati huo huo amewahimiza wakazi kudumisha usafi sawia na kuzingatia masuala mengine muhimu ya kujikinga na maambukizi ya korona.
Safi. Na ndio maana hii sabuni ambayo imeletwa hapa ni ya kuwasaidia watu kusafisha mikono yao. Unaposafisha mikono mara kwa mara, ile sehemu ulikuwa umeguza kama ilikuwa na COVID, ukinawa na sabuni inakwenda, ukiosha na sanitizer inakwenda. So it's a hygiene issue. For us it's a hygiene issue. Alafu of course self distancing. Hiyo mambo Tana River, self distancing is a matter that you know very well.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem.
Wakazi wa ukanda wa pwani ambao wamekuwa wakifurushwa kwenye makazi yao wakati huu wa janga la korona wametakiwa kutoyahama maeneo hayo. Afisa wa masuala ya dharura katika shirika la utetezi wa haki za kibinadamu la Muhuri, Francis Auma, amesema wakazi hawatavumilia dhuluma hizo ambazo zimekuwa zikitekelezwa kwa muda sasa. Akizungumza kule Mombasa, Auma amesema serikali haina mamlaka ya kuhangaisha wananchi wake na ni sharti wananchi wasimame kidete katika kupigania haki zao.
Kuja piga kamsa, tokeni, muresist, msiruhusu polisi na wale mabwanyenye kuja kuwavunjia wakati huu, maanake tunajua wazi mahakama hazifanyi kazi, they are taking advantage of that. Kwa hivyo masuala haya yote tunavyoenda na vile watu wanaumia, nina hakika one day one time serikali ya Kenya na wale waliohusika wataface masuala ya legal, na hata ikiwezekana tutapetition African Commission kule Gambia, hata if possible tuwapeleke ICC. Hii ni atrocity ya hali ya juu na
Tukitamatisha taarifa zetu ni kwa Mahakama Kuu imeshikilia uamuzi wake ulioitoa hapo awali wa kulizuia bunge la seneti kutekeleza uamuzi wa chama cha ODM wa kumtimua seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina kama mwenyekiti wa kamati ya uhasibu wa umma na uwekezaji katika bunge hilo. Mahakama hiyo pia imemwagiza spika wa bunge hilo Ken Lusaka kutotekeleza wajibu huo bali kusubiri hadi kesi hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jaji wa mahakama hiyo Weldon Korir amesema kwa sasa chama cha ODM hakiwezi pia kumbandua Ledama hadi kesi hiyo itakapowasilishwa na kusikilizwa kwa pande zote mbili baada ya kuwasilishwa na wakili wa Ledama Nelson Havi, ambapo pande zote mbili zinadai kutoelewana. Kesi hiyo hata hivyo itasikizwa mnamo tarehe 9 mwezi Juni mwaka huu, huku bunge la seneti tayari likikata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Ni wazi kuwa unaotegea ndio Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani, 93.1 Mombasa, 99.7 Malindi na 94.9 Voi, 88.5 Lamu na viunga vyako. Unaweza kufuatilizia taarifa zetu kupitia wavuti wa www.radiokaya.co.ke na pia katika mtandao wa Twitter, Facebook na Instagram @RadioKaya. Sina la ziada ila kuhitimisha Muliko la Kaya. Naitwa Mahoka Mtsumi.